Amani iwe juu yenu. Karibuni tena kwenye channel yetu Boss Nyaw Online TV. Karibuni kwa tiba tofauti, na leo tumewaandalia somo zuri, ila tafadhali usifanye haraka, angalia mwanzo mpaka mwisho ili mengi yasije kupita kwa wale wenye kuhitajia tiba mbalimbali. Basi katika video hii namba zitapatikana, maana mtaalamu wetu anatibu ndani ya nchi na nje ya nchi. Karibuni, somo letu leo ni hili.
Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel hii Boss Nyaw Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Tafadhali subscribe na like, share ili uwe mwana familia, na kama tayari usha subscribe na kulike, share na wengine wapate kujifunza haya masomo. Na leo nimekuja na mada ambayo inazungumza madhara ya kuvaa pete kiholela. MazaraYaKuvaaPeteKiholela, hatari kiroho, kiafya na kijamii. Ingawaje watu wengi wanaelimisha masomo mbalimbali, sijui mtu fulani akiwa na nembo fulani ana pete fulani, lakini leo nimekuletea madhara juu ya kuvaa pete kiholela. Kila kitu kina faida yake, lakini ndani ya faida hiyo pia kuna hasara yake. Ndugu yangu, madhara ya kiroho, kuvaa pete kiholela, hasa ile uliyoinunua bila kujua historia yake ama kuokota, kunaweza kukufungulia milango ya nguvu zisizoeleweka. Baadhi ya pete hubeba nishati za kipekee ambazo zinaweza kuathiri ayura yako na hata kuharibu ulinzi wa nyota yako. Kutofautiana na nyota yako. Kila mtu ana nyota yake na bahati zake Mungu alizomjalia, ambazo inaendana na rangi yake, chungwa au aina fulani ya mawe ya pete. Ukivaa pete ambayo haiendani na nyota yako, unaweza kuvutia mikosi, vikwazo na hata maafa yasiyoeleweka. Kuvamiwa na majini au roho mbaya. Pete fulani zinaweza kuwa na nguvu za kichawi au kuhusiana na majini ambao wanaweza kukufanya uwe mtumwa wa nguvu usizozijua. Kubadilika kitabia na mwenendo na kuwa mtu wa ajabu. Baadhi ya watu wanaporisi au kuokota pete zisizoeleweka wanapitia mabadiliko na tabia na kushindwa kuelewa wanachokifanya. Madhara katika maisha, utafutaji. Sehemu ya pili, madhara katika maisha na utafutaji. Pete isiyo sahihi inaweza kuwa chanzo cha matatizo makubwa ya maisha yako ya kila siku, hasa katika kazi, biashara na mafanikio kwa ujumla. Kushindwa kimaisha. Watu wengi huvaa pete kwa mapambo bila kujua kwamba zinaweza kuziba njia za mafanikio yao. Kuzuiliwa bahati. Pete inayokinzana na nyota yako au ayura yako inaweza kuzuia fursa zako za mafanikio na kukufanya upoteze kazi, biashara, hata kupata mikosi isiyoeleweka. Ndugu yangu, sikiliza kwa makini mada hii, usiwe na haraka kuskipu, maana wengi tunajifanya tunajua hali ya kuwa hatujui nini tunafanya. Kujikuta katika mambo usiyoelewa, unaweza kuanza kuvutiwa na vitendo vya ajabu au kuhusishwa na mambo ambayo hujawahi kushiriki, kama vile matambiko, kafara au ndoto za kutisha. Sehemu ya tatu, madhara ya kiafya. Kuna athari nyingi za kiafya zinazoweza kutokana na kuvaa pete kiholela. Magonjwa ya ngozi. Baadhi ya pete zinaweza kusababisha mzio wa ngozi, uvimbe au magonjwa sugu yanayotokana na kemikali zilizopo kwenye chuma chake pete hiyo. Magonjwa ya kifamilia na urithi wa kiroho. Ikiwa pete iliyovaa ilikuwa ya mtu aliyekuwa na matatizo ya kiafya au laana ya kifamilia, unaweza kurithi matatizo hayo. Kuchoka na kulegea kila mara. Baadhi ya watu kuvaa pete na baadaye wanapoteza nguvu za mwili.
Wanahisi uvivu wa ajabu ambao wanakumbwa na matatizo ya usingizi. Sehemu ya nne, mtazamo. Utatengwa kijamii na kimaisha. Watu wengi waliovaa pete zisizo sahihi za kiholela wamejikuta wakitengwa na marafiki, familia na jamii kwa ujumla. Pete inayobeba nguvu mbaya inaweza kusababisha ndoa kuvunjika au mahusiano kuharibika bila sababu ya msingi. Kukataliwa na watu, watu wanaweza kukutenga bila sababu, kupuuza au hata kukuogopa bila wewe kuelewa sababu. Pete ina maajabu nyingi sana na ina faida ukiipatia kulingana na nyota zako, ila ina hasara kubwa ukavaa bila kujua faida zake pete hii, maana huenda ikakuangamiza. Kupoteza mwelekeo wa maisha, unaweza kuhisi maisha yako hayana maana, kuwa na mawazo yasiyoeleweka na kukosa furaha. Jinsi ya kujikinga madhara haya: epuka kuvaa pete uliyookota kamwe. Usivae pete ambayo historia yake haijulikani. Angalia nyota yako. Kila nyota ina fulani ya pete inayofaa. Kila nyota ina aina fulani ya pete inayofaa. Hivyo ni vyema kupata ushauri wa kitaalamu. Mpigie au mtafute mtaalamu aliyokuwa sahihi uweze kumwelezea au aweze kukupatia pete hii kulingana na mahitaji yako. Usikurupuke tu kusikia maneno mtandaoni ukachukua pesa na kutafuta pete na ukajivalia, ama kuokota pete na kukavaa. Fanya uchunguzi wa kiroho. Ikiwa umeshavaa pete unahisi mabadiliko mabaya, tafuta msaada wa kitaalamu wa jadi ili kujua chanzo cha tatizo. Osha au tambikia pete kabla ya kuvaa. Ikiwa umepewa pete kama zawadi, hakikisha imepita katika mchakato wa utakaso wa kiroho, yaani nakusudia dua maalum. Usivae tu pete bila kufanya madua, hali ya kuwa pete hiyo hujui madhara yake wala faida yake. Fanya matambiko ya dua. Vile vile unaweza ukatumia pete hiyo, lakini vizuri utafute mtaalamu aweze kuthibitishia kulingana na imani ya kinyota zinaendana juu ya kuvaa pete hiyo. Kuvaa pete kiholela, hitimisho langu jamani, unaweza kuleta madhara makubwa sana katika maisha yako. Watu wengi wamepoteza bahati zao, afya zao na hata mahusiano kwa sababu ya pete walizovaa bila kujua athari zake. Ili kujilinda, ni vyema kuwa makini na pete unazovaa, kuhakikisha zinakufaa kulingana na nyota yako na kupata mwongozo wa kitaalamu kabla ya kuamua kuzivaa. Kwa wale ambao tayari wanapitia changamoto kutokana na kuvaa pete zisizo sahihi, wanapaswa kutafuta suluhisho la haraka ili kurekebisha au kuondoa tatizo lao hilo lililowakuta kwa muda huo. Si kila nyoka atakuuma sumu yake, wengine ni dhaifu kudhulumu hali za watu. Pia si kila upepo uvumao utaangusha mazao. Usidharau miguu ya kuku, mwenzio hiyo wanapika supu. Si kila mtaalamu anaweza kupiga matuta ya muhogo, wengine wameishia kupanda mboga za viazi. Si kila usikialo linafanania na ukweli. Nyuma ya mambo chunguza ili upate matibabu sahihi. Binafsi mimi ni mtaalamu kawaida, ila Mungu amenipa elimu fulani ya kutosha kuyakabili changamoto hizi za watu. Ikiwa una shida, usisite kunitafuta, ama kwa kupiga simu au tumia njia ya WhatsApp. Pia kama hii mada imekugusa au imekufundisha, tafadhali weka maoni chini ya hii video, na kama huja subscribe, subscribe sasa ili uwe mmoja wa familia hii ya Boss Nyaw Online TV. Na kama tayari umesha subscribe, basi share na wengine wapate kujifunza kama wewe unavyoelimika. Ahsantum.